Kea malalamiko dhidi ya mwenyekiti wenu wa kijiji. Sasa mimi kabla sijasema ni malalamiko gani, nyinyi ndio mwenyekiti wenu, si ndio? Bwana Doto Kesi. Nataka kwanza kabla sijasema yale niliyoletewa, niwasikilize nyinyi kwanza juu ya utendaji wake wa kazi, juu ya mambo anayoyafanya, juu ya ushirikiano anaowapa katika kuongoza kijiji hiki pamoja na serikali yake, na muwe wawazi ili tutende haki. Sawa jamani?
Langu mkuu wa wilaya la kutokwenda kule, niliona swala liko kisiasa zaidi, nilitengenezwa kisiasa, na nakiri kwako wazi kwamba na hii kazi niona ni nzito, na ndio maana sikwenda kwenye kikao hicho, kwamba imenichosha, imenikera. Mbele yako mimi nakiri hivyo na viongozi wote, sababu inanichafua kwanza, inanipotezea muda wangu, sina mshahara, wewe ni shahidi. Niwaambia wananchi nimewatendea, niwatendea wameyasahau, na singala tutafika naye mahakamani, kwa sababu tayari nilikuwa nasubiri ushahidi huu na waliotoa hapo mpaka nilivyomuuzia ng'ombe. Sina maana mbaya mimi kuacha kazi au kusimamishwa kazi hapa leo, sio mpaka nidhalilishwe au nifanye. Nilikataa kwenda kwenye chama nikijua kwanza nimechoka na hiyo kazi mkuu mbele yako. Na ng'ombe sijawahi iba. Ukianza maendeleo vijijini humu mkuu, tayari lazima uanze kupigwa mawe. Tusingelaumu habari za kwamba si mvua imetufanyeje bila kahawa kuumia. Kwa hiyo wakiona umeanza kuwa na tuuchumi, lazima, kwa sababu watu ni maskini wengi sana vijijini humu. Kwa nikuombe mkuu, mimi siwezi kuendelea kufanya lolote.
Hebu tusikilizane bana.
Na siwezi kuendelea kufanya hii kazi, na kuanzia sasa mkuu, wewe tamko lako tu hapa uwe rasmi, na mimi imenichosha.
Ilikuwa ni lazima nimpe nafasi hiyo. Hiyo ndio kanuni za utawala bora. Sawa eh? Kanuni za utawala bora. Na mwenyewe amesema amechoka. Sasa ningeweza kusema afisa uchaguzi atuambie taratibu za kumtoa mwenyekiti zipo, si ndio eh? Zipo. Sasa kwa maana ya barua hii ya chama na yale niliyosikia kutoka kwenu, mimi kazi yangu ni namsimamisha uongozi wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, lakini ana nafasi ya kurudi kwenye chama chake na kwenda kudai haki yake. Maana wao ndio chama ndio waliomleta na wao ndio wamesema kwamba wanamsimamisha. Sasa huwezi kuwa umesimamishwa kwenye chama sababu nafasi iliyokuleta kwenye serikali ni kupitia chama, na hao ndio.